Anaomba umtibu mtoto wake wa kwanza, anaomba umtibu, anaomba umtibu, anaomba tiba ya mtoto wake. Baba, usimpige, usiongeze kichapo hapo Bwana, usiguse hapo Bwana. Ukigusa hapo pana vita, hapo pana shida, pana shida, pana shida. Hebu kila mtoto wa kwanza nyumbani kwao, njoo, njoo, njoo. Mtoto wa kwanza ambao nyumbani ni wa kwanza, yule ambaye nyumbani kwenu ni wa kwanza, njoo. Yule wa kwanza njoo, yule wa kwanza nyumbani kwenu njoo, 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 njoo. Yule mtoto wa kwanza kwenu njoo, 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 njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, siogope kabisa. Yule wa kwanza, yule wa kwanza, yule wa kwanza, yule wa kwanza. Hapa ndipo Bwana ananifurahisha kitu, ndipo Bwana ananifurahisha. Kumbe ni watu ambao hawaonekani kabisa, ni watu wasioonekana kabisa. Nyosheni mikono yenu juu namna hii, nyosha juu, nyosha juu. Nataka kwenda kubadilishiwa maisha hapa sahihi. Kuna vitu Bwana anabadilisha. Nyosha kabisa, funika macho yako, funika macho. Kuna kitu Mungu anafanya saa hii kwa ajili yako. Come on, come on, come on, Jesus. Kuna kitu Mungu atafanya hapa sasa. Unajua kuna watoto wa kwanza Mungu ameweka kama sadaka yake. Shetani alienda akapiga vile vya Bwana. Nimekufundisha asubuhi nikakwambia Mikaeli na malaika Mikaeli na Gabrieli kazi yao ni kupigana vita. Na hivyo vita kule mbinguni sio vinatoka wapi? Vile vita kule mbinguni sio vinatoka wapi? Kumbe mpaka kule mbinguni kunakuwa na vita. Mpaka kule mbinguni kuna vita. Sembuse wewe. Sembuse wewe. Sembuse wewe. Malaika Gabrieli anapigana mpaka sasa hivi. Anapigana mpaka dakika tunapigana. Sasa nyie mnaokuja muonyeshe nguvu za Bwana. Usije kama vile una mashaka. Tunataka Bwana afanye kitu na wamsha. Tunataka Bwana afanye kitu hapa. Baba, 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 baba. Haya ni macho ya Bwana, ya macho ya Bwana amekuona. Ni Bwana amekuona unavyopita. Ni Bwana amekuona unavyoteseka. Ni Bwana amekuangalia unavyopita. Kule kwenye vitu usishangae. Ombea mtoto wako hata kama nyumbani kwako kuna mtu. Wewe muombee kama kwako hakuna shida, shauri yako. Hapa kuna shida hapa. Hapa kuna shida hapa. Hapa kuna shida hapa. Hapa, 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 hapa. Kuna Mungu amekuona, kuna Mungu amekuona. Anakuita, Bwana amekuita, Bwana amekuita. Bwana amekuita, Bwana amekuita. Ay, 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 ay. Naona magonjwa mabaya. Naona vita vibaya. Naona familia zisizoheshimika. Kumbe ndio Bwana amewaita hapa. Ndio Bwana amewaita hapa. Ndio Bwana amewaita hapa. Nyie ambao mheshimiwi, ndio Bwana amewaita. Ndio Bwana amewaita. Acha nione wanavyolia kidogo. Acha nione wanavyolia kidogo na Bwana. Acha nione wanavyong'ang'ana. Wanavyong'ang'ana tu. Wanavyong'ang'ana kwa Bwana. Wanavyong'ang'ana kwa Bwana. Roho ya uharibifu inakimbizwa. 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 Inakimbizwa pale nyumbani. Inakimbizwa hapo unapotokea. Inakimbizwa hapo ulipozalia watoto. Hapo ulipozalia watoto. Hapo ulipozalia watoto. Hiyo roho haitakupiga. Haitakupiga, haitakupiga. Hiyo roho iliyopiga familia haitapiga hiyo familia. Hapo kuna aliyezalia watoto mahali ambapo hapakaagi kitu chenye kizuri. Hakuna kitu kizuri kinachokaa pale. Hakuna kitu kizuri kinachokaa pale. Baba anaingia, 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 anaingia ile tumbo, anaingia ile tumbo, anaingia ile tumbo, anaingia ile tumbo. Baba ingia. Naona vitu vikubwa hapa. Naona vitu vikubwa. Naona vitu vikubwa. Shikeni matumbo yenu nyie. Shikeni matumbo yenu. Shika hilo tumbo sahihi. Ukiangalia hilo tumbo unaona watoto namna gani kwako? Unaona nini sahihi? Unaona watoto namna gani sasa ukiwa umeshika hilo tumbo? Watakaoteseka kama wewe, watakaopita kama wewe. Unaona nini? Nenda kumtafuta mtu mmoja anaitwa Farao. Mungu anasema kumnyosha Farao ili Farao anyooshwe, piga uzalio wake wa kwanza. Ndicho kitu Mungu alichokilenga kwa Farao. Akasema nitapiga uzalio wa kwanza, nikishapiga uzalio wa kwanza, na hivyo vinavyozaliwa vingine vyote vitakuwa na matatizo vile vile, vitakuwa na matatizo vile vile. Hapana, tunasema uzalio wa kwanza upigwe ili wengine wateseke. Tunakataa, hawatapigwa, hawatapigwa. Sasa napeleka upanga katikati ya hiyo matumbo, ninaondoa yale mapooza adui aliyopiga na uzalio wa kwanza, aliyekuletea uzalio sio sahihi, aliyeleta uzalio ambao sio sahihi, aliyeleta uzalio ambao sio sahihi, lile fundo lililobaki tumboni, lile fundo lililobaki tumboni, lile fundo lililobaki tumboni, lile fundo, lile fundo, lile fundo, lile fundo aliloliacha adui, aliloliacha adui, aliloliacha adui. Yes.
Yale maziwa yaliyoko kwenye ile fundo, akitoka anatoka na kamba kama Yakobo na Esau alivyotoka na ile kamba tumboni kwa mama yake. Ndio, hivyo vilivyopiga watoto wake, vilivyopiga kizazi chake, hiyo matumbo, hiyo matumbo. Nigusie mama hapa, mama Milao, nigusie mama tumbo lake hapa, hapa kwenye ile tumbo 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 hapa. Kuna vitu vilishakufa, kuna vitu vilishauawa. Mchungaji, gusa ile tumbo hapa, gusa ile tumbo hapa, kuna vitu vinatoka. Achia mtoto wa kwanza, pili, tatu. Kuna mtoto huyo kike, huyo wa kike, kuna vitu viko kwa mtoto wa kike hapa, kwenye mtoto wa kike hapa, hapa kwenye mtoto wa kike, hapa kwenye mtoto wa kike, tunatenganisha, tunatenganisha. Na maroho, na maroho, na maroho, na maroho, vita hiyo roho kwa jina la Yesu. Kuna matumbo yako hapa, kuna matumbo yako hapa. Wewe kamata tumbo la huyo hapa, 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 tumbo la huyo hapa, tumbo la huyo hapa. Hao chawa, hao chawa, hao chawa, hao chawa, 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 hao chawa, hao chawa, waondolewe kwa jina la Yesu, wapoteze. Kila mtu anyoshe mkono wake juu. Simameni wote, simameni wote. Kuna shida hapa, kuna shida naiona. Kila mtu asimame. Haya, nyoosha mikono yako juu. Kuna matawi yametumwa kwenye maisha yetu. Hayo matawi, hayo matawi, hayo matawi, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo. Funika macho, usiniangalie, mimi sina hata kumi ya kukupa. Ni Yesu peke yake anaweza kufanya kitu. Ni Yesu peke yake anaweza kutenda jambo. Kuna sauti nasema, wazaliwa wa kwanza mkiwakomboa, wazaliwa wa kwanza mkiwakomboa, wadogo zao, wadogo zao, wadogo zao, wadogo zao, wadogo zao, wadogo zao, wadogo zao. Piga kelele, sema nakuja, nakuja. Kila mtu aseme nakuja, natoka, natoka. Hebu kazana kwa kutoka. Kama waliopeleka porini, sema natoka. Waliopeleka kuzimu, natoka. Waliofunga maendeleo, natoka hapo, natoka hapo, natoka hapo, natoka hapo, natoka hapo. Kwa jina la Yesu. Hawatafunga watoto, hawatafunga watoto. Unaona ni vizuri sema. Tasema. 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 Kuna mtu kwa baba yao ndio wa kwanza. Baba yao ndio wa kwanza kwenye familia. Nyewe rudini, nyewe ondokeni. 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 Ambao baba yao ni wa kwanza. Ambao unajua babako ni wa kwanza aliyezaliwa. Njoo hapa nikuonyeshe wewe ni nani. Njoo. Njoo ambaye baba yako ni wa kwanza. Njoo nikuonyeshe wewe ni nani. Njoo kishujaa, usije kilegelege. Njoo kishujaa kabisa. Kama baba ni wa kwanza. Kama baba ni wa kwanza wa familia, njoo nikuonyeshe wewe ni nani. Ndio maana babako alianza kutoka. Ndio maana alianza kutoka yeye. Maana yake Mungu alimuona atangulie, ana kitu fulani cha familia, atangulie. Na ndio maana ukiangalia watoto wake walitoka na neema fulani hivi. Ile neema ilitoka toka nayo. Lakini kabla wakati wa maadui alianza kuinuka, kuna watoto walianza kuonyesha nuru kwenye ile boma. Walipoanza kuonyesha nuru tu, walipigwa, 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 walipigwa. Kumbe baba yake ndiye aliyebeba nuru. Kumbe baba yake ndiye aliyebeba hiyo nuru. Kumbe ni baba yake, kumbe ni baba yake. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Kuna kitu nakiona, kuna kitu nakiona. Huyo baba yake alipoletwa kwa kwanza, watoto wake walipewa nafasi, walipewa nafasi, walipewa nafasi, walipewa nafasi. Wale watoto wakaanza kupenda kwenye vita. Saa ingine hata waongee, sasa hivi hata waongee, hawaongei, hawaongei. Una mawasiliano mabaya na baba yako, una mawasiliano mabaya na mama yako, una mawasiliano mabaya na waliozaliwa na baba yako. Hapo pana vita, hapo pana vita, hapo pana vita. Haya, haya, naona vitu, naona vitu, ninaona vitu vikubwa, ninaona vitu vikubwa, ninaona vitu vikubwa mno. Kuna watu wakubwa mno, kuna watu walioweka kama neema, walioweka kama neema, walioweka kama neema. Naona jiwe kubwa. Ni watu mnakuja hapa mbele mna imani. Panueni mikono namna hii. Panua mikono yako namna hii. Panua kabisa hivi. Panua hivi. Kila kama hivyo. Kila mtu aseme kama mlivyompiga baba yangu. Sema kama mlivyompiga baba yangu, mimi hamtanipiga. Kataa nikusikie. Mimi hamtanipiga. Kataa tena. Unajua kuna baba.
Wengine walipigwa mpaka akafa, hamjui. Hamjui mpaka walikufa. Hamjui mpaka walikufa ili nyie msionekane. Walipigwa wakafa pale. Walipigwa na wakafa pale. Walipigwa na wakafia pale. Wengine wanaishi lakini hawana wake. Walipigwa wake zao wakafa. Walipigwa wake zao wakafa. Ni maroho yaliinuka juu ya wazazi wenu. Waliwapiga wazazi wenu. Hasa baba, hasa baba. Mungu ananiambia baba zao walikufa. Kuna baba walikufa. Kuna baba walikufa. Vita vilikuwa vikubwa. Vita vilikuwa ni vikubwa. Mpaka baba alikufa. Mpaka baba alikufa. Mpaka baba yake alikufa. Ili mtoto wake asipate atakayemlelea, ili asipate atakayemwinua, ili asipate atakayemsaidia. Na kuinua, na kuinua, na kuinua, na kuinua, na kuinua, na kuinua leo, na kuinua leo. Ehe, hivyo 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 hivyo. Hebu anza, baba alipigwa ili usiinuliwe. Hebu anza hivyo, hebu anza hivyo, baba alipigwa ili usije kuonekana. Hebu anza hivyo, hebu anza hivyo, hebu anza hivyo, hebu anza hivyo, hebu anza hivyo. Baba yako alipigwa ili uteseke. Tuliza hicho kinanda nisikie vizuri. Baba yako alipigwa ili usije ukaonekana. Baba yako alipigwa ili asiwavushe watoto wake. Baba yako alipigwa ili asije akainua wajukuu. Baba yako alipigwa ili asiwaandalie mashamba. Baba yako alipigwa ili asije akajenga nyumba ya heshima pale nyumbani. Baba yako alipigwa ili kaka yako asisome. Baba yako alipigwa ili mzimwe. Kanisa, semeni hamtatupiga sisi. Paza sauti yako mpaka kule nyuma, nataka niwasikie. Sema hamtatupiga sisi. Tumia sauti ya hasira. Tumia tena hiyo sauti. Sema mimi nimeshatoka. Hamtatupiga sisi. Sema mtampiga mume wangu kama mlivyompiga baba. Tunakataa. Tunakataa. Hiyo ni roho ya kupiga. Hebu yule ambaye babake alikufa njoo nishike hapa. Yule baba aliyekufa njoo nishike hapa. Mbali, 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 mbali. Nasikia kukupa nafasi ya baba upya. Baba akutunze sasa. Ni mimi baba.